إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
قال إن الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما وأوصاني
وجعلني كنت بالصلاة والزكاة ما دمت حيا
وبرا بوالدتي ولم يجعلني
وبرا جبارا شقيا والسلام علي يوم
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
ويوم ذلك عيسى بن مريم قول الحق فيه تمترون.
قول الحق الذي ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه
إذا قضى أمره فإنما يقول كن فيكون.
له
حسبك. الحمد لله. نحمده ونصلي على رسول الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani يفقه قولي. رب زدني علما. اللهم فقهنا في الدين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعمالا متقبلا. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما وزدني علما يا رب العالمين. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك يا رب. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama desturi yetu, hatuna budi ila kuregesha shukrani zetu za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia uhai baada ya kutufisha. Ni wenzetu wingi waliotamani kuona siku nzuri kama hii ya leo, but subhanallah wameenda mbele ya haki. But mimi na wewe baada ya siha na afya, alhamdulillah thumma alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala akatutengea hii VIP time ili tukumbushane maneno mawili matatu kwa ajili yake, alhamdulillah thumma alhamdulillah. Kwa hivyo leo insha Allah tutaendelea na Suratul Maryam. Suratul Maryam, alhamdulillah thumma alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ametuelezea kwamba mu'min ni kama mti ama ni kama mmea. Subhanallah, katika Quran akitupatia mithali ya subhanallah, akitupatia mithali, yani vitu kufananisha, ni sisi tusisome peke yake tukaona kwamba hii ni story Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea, sababu tukizingatia Quran haikuteremshwa yote kwa mara moja. Quran ilichukua muda wa miaka 23 yote kuteremshwa, miaka 13 Makka na miaka 10 Madina, Yathrib ya subhanallah, na ilikuwa inateremshwa kulingana na matukio ya subhanallah, na matukio. Na sana sana Allah subhanahu wa ta'ala akituelezea hizi mifano, anatuelezea mifano ambayo tunayo katika mazingira yetu, mifano ambayo tunaishi nayo, mifano ambayo tunayaona, mifano ambayo ama mithali ambayo inabakisha athari kwa sababu tunaiona na tunaijua na tunaitambua. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala sana sana akitaja maisha ama uhai, sana sana anafananisha na ardhi iliyokufa ikarudi ikawa na rutuba tena. Ya subhanallah, vile vile anatuelezea kwamba mu'min ni kama mmea. Ya subhanallah, mmea.
Mmea mwema. Mmea mwema kawaida ya subhanallah unatoa mazao. Mmea yoyote ambaye ni mmea bora, ama unapotia mbegu ukasema huu mmea ya subhanallah, ama haya imeleta mazao ya subhanallah. Kwa hivyo mmea bora ni ule ambao unaleta mazao. Kwa hivyo mu'min ni yule ambaye ya subhanallah anabakisha athari katika nyoyo za watu. Ya subhanallah, mu'min ni yule ambaye anafundisha. Ya mu'min ni yule ambaye anakumbusha pindi mtu ama mwenzake anaposahau. Ya subhanallah. Vile vile tukizingatia mmea mwema unatoa hewa safi, unatoa hewa safi. Hali kadhalika mu'min ya subhanallah, ukiwa naye huna wasiwasi, ukiwa karibu na mu'min ama ukiwa katika mtangamano ya subhanallah, ama ukiwa katika kampani ya mu'min ya subhanallah, inakufanya we ukawa huna wasiwasi. Mfano kama kibiashara ya subhanallah, unajua wazi kama mtu kama yule hawezi akakudhulumu ya subhanallah. Kielimu hawezi akakufanyia hiana, atakupatia elimu ya subhanallah. Nikisema elimu si lazima iwe ni elimu ya dini peke yake, elimu hata ya kidunia ya subhanallah, kwa sababu subhanallah lazima tuwe na elimu zote, uwe na elimu ya dunia na uwe na elimu ya akhira, yani elimu ya dini. Kwa nini uwe na elimu ya dunia? Kwa sababu subhanallah ya tuko katika hali ya fitna kubwa, fitna ya kwamba kama haujui dunia ya subhanallah, watu walimwengu wanaweza wakatumia dunia kama ile kuweza kukupotosha. Kwa hivyo ni vyema ujue dunia ya subhanallah, ujue elimu ya dunia, elimu kama ile ya dunia ya subhanallah ikuwezeshe wewe upate kurithi maisha ya subhanallah, maisha ya akhira, ama kuweza kurithi pepo ya Allah aliyotuandalia. Kwa hivyo mfano kama sana sana utasikia mtu asema nataka kumtoa mfano mtoto skuli ya, ama sitaki kupatia elimu ya kidunia, nataka ampeleke, amtoe mtoto ampeleke chuoni peke yake, ama asome dini peke yake. Ya subhanallah, inasikitisha kwamba unapata katika mazingira yetu ya Mombasa unapata kuna mufti wingi ya kuna watu ambao wana elimu ya hali ya juu ya subhanallah, lakini hawawezi mfano wakaandikwa katika maidara ya serikali. Kwa sababu nini? Kwa sababu hawana elimu ya dunia ya subhanallah. Wangekuwa wana elimu ya kidunia ya subhanallah, ingekuwa ni rahisi watu kama maimamu kama wale ama mufti kama wale ya subhanallah ama scholars kama wale wakaweza kupenetrate katika serikali na kuweza kutuendesha sisi kama dola, kama jumuiya, kama wakazi wa Mombasa. Kwa hivyo ya subhanallah, mu'min ni yule ambaye ya subhanallah unapokuwa karibu naye ama unapokuwa naye ya hauna wasiwasi wa aina yoyote, unajua kwamba uko katika mikono ya salama ya subhanallah, uko katika mikono ya salama. Kama vile tulivyoona Maryam bint Imran ya subhanallah amewacha katika mikono ya Zakaria ya subhanallah. We imagine yuko katika synagogue. Synagogue ile ni synagogue ambayo wanaotolewa wakfu ni watoto wa kiume, lakini akawa yeye peke yake ya subhanallah, akaaminiwa Zakaria kuwa yeye ndiyo ni mlinzi ama ni mtunzi ya, ama ni mwenye kumsomesha Maryam binti Imran. Kwa hivyo unapokuwa na uchamungu ama unapokuwa katika kiwango cha mu'min ama muhsin ya subhanallah, unapata pia heshima katika jamii. Vile vile mti bora ya subhanallah unatengeneza kivuli ambacho kivuli kama kile inakuwa ni afueni ama inakuwa ni faraja kwa yule ambaye anataka kujikinga aidha kwa mvua ama kwa jua. Ya, kwa upande mwingine unapata kwamba mu'min ya subhanallah unapata utulivu na matumaini kwake ya subhanallah, unapata utulivu na matumaini kwake ya subhanallah. Vile vile mti mwema ama mmea bora ya subhanallah unakuwa na mzizi thabit. Nikisema mzizi thabit ya subhanallah, hauwezi ukakuwa uproot ya ukang'oka pindi kama kuna upepo mkali, ama ukang'oka kama kuna mafuriko ukang'oka ya subhanallah, kama kuna aina yoyote ya kuweza kusumbua mti kama ule, yani unakuwa umekita mizizi. Kwa hivyo vile vile hali kadhalika mu'min ni yule ambaye anakuwa na istiqama ya subhanallah, anakuwa na msimamo, sio kwamba okay amesikia mfano ni aya kama ile inamsut ama anaipendelea ama inaendana na matukio yake, akawa anaikubali. Ikija aya nyingine ama ikija maamrisho mengine ambayo yanaenda kinyume na matarajio na matakwa yake na mapenzi yake, akawa anaipinga. Mu'min ni yule ambaye hatingishiki. Akiwa katika hali ya furaha anashukuru, anarejesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na anapokuwa katika hali ya ngumu ya subhanallah ama hali ya shida, anazidi kuvuta subra ya subhanallah, anazidi kuvuta subra. Ya, vile vile mmea mwema ya subhanallah unakuwa na rangi nzuri ama inakuwa na rangi ya kupendeza. Hali kadhalika mu'min ya subhanallah unapata matumaini na furaha pindi unapokuwa karibu naye ya subhanallah, na unakuwa huna shaka ya subhanallah, unakuwa huna shaka. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ahasiba nnasu ya subhanallah, je wanadhani watu, je wanadhani watu, wanadhani nini? Ya an yutraku an yakulu amanna wa hum la yuftanun. Ya wanadhani kwamba ya subhanallah watawacha kwa kuwa wamesema mimi tunaamini ya subhanallah, sisi tunaamini ama sisi tunafuata, tunaswali swala tano, ya tunafunga mwezi wa Ramadhani, tunatoa zaka, tunakwenda haji. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala asema ya subhanallah, matendo haya yani subhanallah hayakufanyi wewe usitiwe katika mtihani. Tuko katika dunia, na dunia kama ninavyosema ni kiwanja cha majaribio, hatuko peponi ya subhanallah. Kwa hivyo pindi unapopata misukosuko ya aina yoyote, jikumbushe kwamba ya subhanallah hauko peponi, uko duniani, na duniani ni kiwanja cha majaribio ya subhanallah. Na kama ninavyosema, majaribio yako ya subhanallah hayawezi yakatoka kwa watu wa kando. Majaribio yako ama mtihani wako utatoka kwa wale watu wa karibu. Wewe ni mtoto wa primary, huwezi kupawa mtihani wa secondary ya subhanallah. Mtihani wako utakuwa ni mtihani wa primary. Wewe ni mtu wa secondary, hupawi mtihani wa university ya subhanallah, kwa sababu si kiwango chako. Kwa hivyo mtihani wako ni sakoli yako, ni mume wako ya subhanallah, ni mtoto wako ya subhanallah, ni jirani yako, ni colleague wako, kwa sababu tuna hii tendency ama hii misconception, tunasema ya subhanallah, nashangaa kwa nini watu wangu ndio wanaonitia katika mtihani ya subhanallah, ama wananifanya kadha wa kadha wa kadha. Tunasahau kwamba wao ndio mitihani yetu ya subhanallah. Sababu sengine mtoto wako anapofanya jambo linaweza likabakisha athari katika kifua chako, linaweza kukasirisha, unlike jambo kama lile lile akifanya mtoto wa jirani ya subhanallah, utaona ni kitu cha kawaida, kwa sababu yule mtoto wa jirani si mtihani wako, although ya subhanallah ni mtihani wako on one way, lakini si mtihani wako sana kama mtoto wako ambaye ule ndio amana yako ya subhanallah, na mtoto kama yule yule utakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala ya subhanallah. Kwa hivyo huwezi ukasema okay, mimi niko katika njia ya haki, mimi nafuata kila kitu, nafuata maamrisho, yanajiepusha na makatazo, kwa hivyo sitatoka katika mtihani. Ya subhanallah. Nikisema hivyo, tukimwangalia Maryam ya Maryam binti Imran ya subhanallah, dhidi ya kwamba ya subhanallah alikuwa ni mcha Mungu, dhidi ya kwamba kila wakati Zakaria alipokuwa akiingia katika mihrab ya subhanallah alikuwa anampata Maryam yuko katika ibada ya subhanallah. Si kwamba ni ibada ya masaa mawili masaa matatu, ama leo niko katika mood nitafanya ibada, kesho siko katika mood sitafanya ibada. Tunaona kwamba alikuwa katika constantly, constantly anafanya ibada. Jambo la kwanza ya subhanallah, the fact kwamba alikubali kutolewa wakfu kama alivyoweka dhamiri mamake, hiyo inatosha ya subhanallah kutuonyesha vipi Maryam binti Imran alikuwa ni binti wa aina gani ya alikuwa ni mtiifu kwa mamake ya subhanallah, alikuwa ni mtiifu kwa mamake, alikuwa anampenda mamake definitely ya subhanallah. Unapokubali kufuata maagizo ya mamako ni kwamba umempenda, unamthamini, unamjali ya subhanallah. Kwa hivyo tunaona dhidi ya kwamba alikuwa katika njia ya haki, alikuwa ni mcha Mungu, lakini tunamuona Maryam binti Imran anatiwa katika majaribio tena subhanallah, si majaribio ya mimi na wewe ya subhanallah, tukapata tu msukosuko kidogo tukaona dunia ishamalizika to the extent mpaka tusema natamani dunia ingepasuka nikaingia ya subhanallah, ama natamani hata yasingenipata haya, ama yasingenipata mimi, angempata jirani yangu. Tunakuwa paka na katika hali ya ubinafsi ya subhanallah, ya subhanallah.
Kwa hivyo tunaona japo kwamba alikuwa katika njia iliyonyoka, alikuwa katika usawa, lakini tunaona Allah subhanahu wa ta'ala ya anamtia katika majaribio. Kama nilivyoambia hapo awali, saa nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anakutia kwenye majaribio kwa sababu anataka ya subhanallah kukupandisha cheo. Kwanza kabisa anataka kukuangalia, je, ya subhanallah, wewe ya subhanallah unastahili kurithi pepo aliyotuandalia? Ya subhanallah, nikisema unastahili, akakuangalia, je, una subra ya unapokuwa na matatizo, je, unaregesha shukrani ya subhanallah, unapokuwa na furaha, je, unakuwa na matumaini ya kujua kwamba chochote unachokiomba Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu ya subhanallah. Vile vile anakutia katika mtihani, anataka kupandisha daraja ya subhanallah. Pengine wewe uko umequalified kuwa katika gorofa ya 10 ya subhanallah, but Allah subhanahu wa ta'ala anataka kupandisha daraja uwe katika gorofa 20. Kwa hivyo definitely ukiwa katika gorofa 20 utapata mandhari tofauti, hewa unapata tofauti, unapata view tofauti, mpaka bei ya subhanallah ya gorofa kama ile inakuwa ni ghali ya subhanallah kulingana na gorofa za chini ya subhanallah. Kwa hivyo unapotiwa katika mitihani ya subhanallah ya kila siku nasema tujaribuni sana, fake it, fake it until one day it's become real ya subhanallah. Create conversation na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya unapomlilia Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza kabisa ya subhanallah, jiweke katika unyenyekevu, mwambie ya Rabbi ya subhanallah, sistahili, ya Rabbi, sistahili kupata jambo fulani ya subhanallah, sistahili kupata jambo kama hili, lakini najua kwamba wewe ni mwingi wa huruma ya wewe ya subhanallah, unamruzuku binadamu bila ya sababu ya wewe ya Rabbi, ya Rab, unamuhifadhi, unampa, unamlinda ya subhanallah, ya una mguide ya subhanallah. Kwanza unajiweka katika hali ya unyenyekevu ya then ujiweke katika hali kwamba wewe huwezi kufanya kitu bila ya support ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana unaona tunaswali, tunaposwali mara 17 tunarejelea hili neno ya subhanallah, wewe peke yako utakuabudu na kwako peke yako tunataka msaada ya subhanallah, kwa sababu mimi na wewe hatuwezi ya subhanallah kutekeleza hata matakwa yetu ambayo tunataka wenyewe ama desire yetu hatuwezi kuifanikisha kama hatutapata msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo unamnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala na unaonesha ya subhanallah udhaifu wako mbele yake ya subhanallah, na umuombe kile ya subhanallah unachotaka kumuomba. Kwa hivyo ya subhanallah, mtihani wako, mtihani wangu, mtihani wetu ya subhanallah hauwezi ukatoka kwa watu wa kando. Mtihani wetu utatoka kwa watu wetu wa karibu. Kwa hivyo tujaribuni sana tunapopata mitihani tukubali ya subhanallah, tukubali kwamba hii ni mtihani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. As long as mtihani kama ule ya subhanallah haukuvuka mipaka. Mfano tuseme anaudhu billahi min dhalik, tuseme mume wako, tuseme ama mtoto wako pengine yuala kama mfano yavuta bangi ama yuana tembo ya subhanallah, usema ndio nishakubali, ndio mtihani wangu ya subhanallah. Hapo takuwa ya subhanallah tumelegeza kamba ya subhanallah. Usema ni mtihani kwa sababu ile ni fusaha ya subhanallah, ni jambo baya. Kwa hivyo pale ni wewe ukazane kwanza kabisa umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akupatie ujasiri, akupatie hikma ya subhanallah, akupatie taufik ya subhanallah, akupatie hikma, akupatie uwezo wa kuweza kutackle tatizo kama lile ya subhanallah. Then wewe ya subhanallah, baada ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, then wewe lazima ujifunge kibwebwe, uangalie njia vipi unaweza ukamsaidia, ya pengine kama ni rehab ya ama umuondoshe katika mazingira, kwa sababu saa nyingine sana sana watu hawataki kufanya haya machafu, watu wanafanya machafu kwa sababu ya mzunguko ama ya mazingira ama ile circle yao, marafiki ambao wako karibu. Kwa hivyo wewe kama mzazi uangalie, okay, huyu anafanya hivi kwa sababu ya marafiki, labda marafiki wako karibu, kwa hivyo nitawaondosha, nitamuondosha marafiki, kwa sababu subhanallah tunaona Maryam bint Imran ya subhanallah hakusema okay mimi peke yangu ndo msichana, akajiweka katika circle ya wavulana ya subhanallah, ama akajiweka circle karibu na wavulana, tunaona kwamba anakwenda mbali ya subhanallah, anajitenga kidogo, sababu anajua kwamba yeye ni msichana, anajua yeye ni bikra ya subhanallah, anajua yeye ni binti. Kwa hivyo kuna uwezekano akashawishika Kwa sababu Iblis ni adui, tena mubin, ni adui wetu ambayo yuko wazi, anaweza akashawishika kwa njia moja ama nyingine. Ya subhanallah, pengine yeye asishawishike yeye, kwa sababu subhanallah, kama tulivyoona katika one of the Ramadan tulifanya hizi khutuwat shaitan, ya footsteps za shaitan, ya vipi anaweza ama anakuwa na tactic gani za kuweza kumdanganya, ya subhanallah, na kuweza kumvuta mwanadamu kufanya makosa. Kwa hivyo aweza kuwa pengine yeye aweza kuwa labda angeweza kumjaribu Maryam, asingekubali Maryam, lakini pengine angekwenda akawajaribu wale vijana ambao wako pale synagogue, ya subhanallah. Kwa hivyo anajitenga, anakuwa mbali kabisa na ile fitna, ya subhanallah, kuwa mbali kabisa ni fitna. Swali kwamba je, ya subhanallah, unadhani subhanallah, je wanadhani yani wanadhani kwamba watawachwa kwa kuwa wanasema tumeamini, ya subhanallah. Kwa hivyo kusema swala, kwa sababu subhanallah, ukiangalia sana katika Quran, Allah subhanahu wa ta'ala akitupatia akisema mfano innal mu'minina, yani hakika mu'min, alafu akitutajia zile sifa za mu'min, ya subhanallah, ni wale ambao wana wa iqamu salat, yani anasimamisha swala. Kusimamisha swala si kusema Allahu akbar kuswali. Kusimamisha swala ni uwe unazingatia kanuni za kutawadha, unazingatia kanuni za kuswali, vipi unaswali, yani unaswali pengine mahali pasafi, nguo zako ziwe safi, iwe ni wakati wa swala kama ile, yani unasimamisha swala, na unaposwali unasoma unaswali na khushu na tumaanina ndani yake, ya subhanallah. Ya then sana sana akisema swala alafu anasema wa itau zakat, na kutoa zaka, ya inafuatia ni matendo mema, ya subhanallah, inafuatia ni matendo mema, sababu kuna katika kupeana haki, ya subhanallah, haki ya Allah dhidi yetu ni kwamba tufanye yale maamrisho ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha, tuseme kuswali, ya kufunga, kutoa zaka kama tuna uwezo, ya kuenda haji kama tuna uwezo, ya subhanallah. Then kuna ile hukuki ya mimi na wewe, yani binadamu kwa binadamu, ya subhanallah, binadamu kwa binadamu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala asema ya je, wanadhani ya wale wanadhani kwamba watawachwa bure, yani hawatatiwa katika mtihani, ya wale wanaosema tunaamini, yani wale ambao wanafuata maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, ya mitihani ni lazima, ya subhana. Ndivyo maana licha ya kuwa Maryam binti Imran alikuwa kwenye istiqama ya dini, ya subhanallah, alikuwa akifuata maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, lakini tunaona kwamba anatiwa katika mtihani, ya subhanallah, anatiwa katika mtihani, na mtihani tena si mtihani mdogo, ni mtihani mzito, ya subhanallah. Hebu imagine, ya subhanallah, hebu imagine ya saa ingine subhanallah, hata sitaki kutoa hizi mifano kwa watoto wetu, maana ni vitu ambavyo hata kuvisema nini vizito mpaka kuvisema. Mfano mtoto wako ankuja wa kike, ya subhanallah, kwambia mama, sijapata period, ya naudhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu asituoneshe mazito kama haya, Allah asituoneshe mazito kama haya, wacha kuyaona hata kuyasikia mazito kama haya, subhanallah, ni mazito katika masikio yetu, ya. Then akwambia mama, mimi nina mimba, ya subhanallah, ya definitely utashtuka wewe kama mzazi, ya pengine ufaint ama subhanallah upasukwe na roho ama then akwambie okay, jambo la kwanza ambalo utamuuliza ni nani ambaye amehusika na kitendo kama hiki, ya subhanallah. Hiyo ndio swali ya kwanza utamuuliza, ya subhanallah, ni nani aliyehusika katika kitendo hiki, ya subhanallah. Then mtoto kama yule akwambie mama, mimi sijaguswa, mimi bado mwanamwali, ya subhanallah, ya tena at that time, yani ile subhanallah panicking yako yote itaisha. Unaweza hata ukamzaba makofi, yani ukampiga ama ukamtukana ama ukamwambia, make hai make sense. Vipi mtu atasema ya subhanallah una mimba na hakuna mtu amekushika, ya okay, pengine wewe ni mama out of love, kwa sababu kila mama anampenda mtoto wake na anamwamini mtoto wake. Katika ndo utaona mtoto hata kilia, ya subhanallah, mtoto hata kama mama atampiga atalia, atarudi kwa mama, kwa sababu subhanallah mapenzi ya mama kwa mtoto hayana kikomo, huwezi ukafananisha, ya subhanallah, huwezi ukatia katika mizani na huwezi ukafananisha mapenzi ya mama kwa mtoto, ya subhanallah. Ya, okay, pengine mamako aseme okay, kweli namwamini mtoto wangu asema ukweli. Then hebu imagine mama kama yule atakuwa na uso gani, ama ata step vipi outside, ama hata ile aite kikao cha family aseme okay, Rahma na mimba, ya subhanallah, na asema hajashikwa na mtu.
Ya subhanallah, bali yale maanti katika family utasikia ya subhanallah, mrongo huyu ya kizabizabina. Pengine waweza akasema huyu pengine ni kama mfano tuseme ni hasikii, ama pengine subhanallah anaweza pia akasingiziwa labda no, mimi nilimuona na mwanamume fulani. Mwingine anasema ah, huyu mimba hii ya mtu fulani, ile mimba itapawa mababa karibu 20. Ya subhanallah, ya kwa sababu haiwezi mtu akasimama akasema mimi nina mimba na sijaguswa na mtu. Hebu imagine ya subhanallah, ni mazito mangapi Maryam binti Imran amepitia. Ya subhanallah, ni mazito mangapi amepitia ya subhanallah. Kwa hivyo kila wakati ya subhanallah tunaona kwamba kila wakati Zakaria akiingia katika mihrab alikuwa akimpata Maryam ya subhanallah, Maryam akiswali, ya Maryam akiwa katika ibada ya subhanallah, to the extent anamuuliza Maryam, mbona mnakuwa na matunda ambayo matunda kama haya hayako katika msimu? Ya mimi na wewe tungesema nini? Hayakuhusu. Kama takazo ndizi tukua, mimi na wewe tungesema, ama maembe tukua, ama tungefanya tungegeuza uso tukafanya face expression ya subhanallah. Pengine hata sisi tuzimfanyie face expression akatuona, lakini katika moyo wetu tutasema huyu naye si yale tu auliza maswali mingi ya anzidi. Lakini tunamuona subhanallah Maryam anasema ya aliyompa matunda ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo alikuwa katika constant, katika yani alikuwa katika istiqama ya subhanallah. Hakuna hata wakati mmoja ambaye alitoka katika boundary ya subhanallah ya kuwa katika ucha Mungu, lakini tunamuona Allah subhanahu wa ta'ala anamtia katika mtihani, tena mtihani mzito. Kwa hivyo unapokuwa katika hali ngumu yoyote ya subhanallah, name it, hali ngumu yoyote ya subhanallah, mkumbuke Maryam binti Imran. Maryam binti Imran alikuwa katika hali ngumu. Jambo la kwanza alikuwa yatima. Kama nilivyowaambia, yatima hana right katika society. Yatima, mtoto yatima hana thamani katika society. Ya subhanallah, hata utasema okay, ataangaliwa labda na anti zake, lakini hawezi akapawa mapenzi kama vile angekuwa mpawa na mamake, ya angekuwa hawezi kufadhiliwa ama akaonekana ni bora kama angekuwa amepawa na mamake. Ya subhanallah, imagine hakumwona babake, alikuwa ni mtoto peke yake. Then on top of that mamake ndiye akamtoe synagogue, mahali ambapo synagogue kama ile ni mahali ambapo watu wanatolewa wakfu, ni wanaume si wanawake, atolewe. Then on top of that ya subhanallah, ambiwe ana mimba. Then on top of that ambiwe atoke toka. Hebu imagine at least angekuwa pale, hata kama tuseme of course mimba ni kitu ambacho hakizibiki, kila mtu angeona kwamba okay, Mariam ana mimba ya, lakini labda kama ni uji ataka, maana mtu akiwa na mimba anakuwa na umito, pengine hiki anataka, hiki hataki, hiki anapenda, hiki hapendi, hiki anachukia. Ya subhanallah, ingekuwa na mtu ambaye angeweza mwangalia ya subhanallah, ama kumpatia kile anachotaka. Lakini tunaona dhidi ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia toka, nenda tena, hajui mahali anaambiwa nenda tu mahali mbali, yani hajui ataenda wapi ya subhanallah, hajui yani atafikiria wapi. Lakini subhanallah tunaona ana ucha Mungu, yani anakuwa ni mu'min ya subhanallah, anafuata maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya subhanallah, anafuata maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu anajua kwamba hakuna shari kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anajua kwamba kuna kheri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sometimes unaweza ukapenda kitu kumbe kina shari na wewe ya na faasa ya an tuhibbu shay wa huwa sharrun lakum, ukawa unapenda kitu kumbe kitu kama kile kikawa na shari. Sababu mimi na wewe ya subhanallah tunataka kuona kuamini ya subhanallah, tunataka akili yetu ya subhanallah, akili yetu tunaelewa katika kiwango fulani. Mfano kama vile daktari, ukienda hospitali daktari atakwambia okay, una nini? Kwanza daktari subhanallah hawezi kukwambia ati immediately una kitu fulani fulani fulani, not unless labda mpeleke hospitali ukawa labda hauna fahamu ya subhanallah, ukawa hauna fahamu, ukifika pale ukifika hospitali watakuangalia, watakupima wewe bado wapumua, yani bado uko hai wapumua, watakuangalia hii na hii, yani watakuwa wanajaribisha yani kukuangalia tatizo lako liko wapi. Lakini ukiwa ni mtu unafahamu zako, watakuuliza mama, shida ni nini? Utamwambia okay, mimi naharisha na nini na nini. Sasa based on ile ambayo utakaomwambia ndio ata assume okay, hii inawezekana ikawa ni ugonjwa fulani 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 fulani, kulingana na zile symptoms alizoniambia inaweza ikawa ni kitu fulani fulani fulani. Kuthibitisha, pengine atapima damu kuthibitisha kwamba kila alichosema kama ni kweli ama hakina uhakika ya subhanallah, kama ni kweli ama hakina uhakika ya na daktari kama yule anaweza kukwambia, pengine akakutajia jina, pengine ni homa kawaida, kwamba tu homa utaelewa, pengine hajakwambia akwambia ni neno kubwa la kiscientist, of course hatutaelewa Ya subhanallah, hatutaelewa. Ama tukue sengine utaona wafanya harakati, watukua zile picture, wapiga picture, angalia pale juu, angalia sijui hii nini nini nini, pengine wasema zile terms zao za kiscience. Ya subhanallah. Kwa hivyo mimi na wewe hatuwezi kuelewa. Ya subhanallah, sisi hatuwezi kuelewa azungumza kuhusu nini, kuzungumza nini, mpaka pale atakapomaliza kufanya research, alafu atuambie okay, mama una uvimbe katika pali fulani, ama kuna kasoro fulani, ya subhanallah, ama unatakana ufanye operation fulani, ya subhanallah. Kwa sababu nini? Hatuna uelewi, yani hatuelewi, tuna uelewe wetu ni katika level fulani, ya subhanallah, katika level fulani, ya. Kwa hivyo vile vile tunaona kwamba ya subhanallah, ya anapata matatizo, but ya subhanallah hatikisiki, imani yake inafuata, ya inakuwa pale pale na anafuata maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Definitely yani mwanamwali hajui yani mimba iko vipi ama vipi, hajui, hana elimu nayo, ya subhanallah, lakini anaambiwa nenda, anaenda. Ya subhanallah, hasemi oh, nitaenda wapi, nitafikiria wapi, kwa sababu anajua katika akili yetu, katika fitra yetu, ya subhanallah, kuna vitu ambavyo hatuvijui. Daktari anajua vitu sisi hatujui. Kuna lawyer atasema ata read labda clause ya kutoa hukumu fulani, mimi na wewe hatujui kwa sababu hatukusomea. Ya subhanallah. Now imagine Maryam hana ujuzi wa mimba, hajui yani mimba watu wabeba vipi, ya subhanallah, yani hajui, kwa sababu subhanallah kusema hajui, kila mtu ambaye ashazaa zaidi ya mtoto mmoja anaelewa kitu gani nazungumza, sababu ukiwa na mimba kwanza huelewi, ukisikia subhanallah, tena mtoto apiga piga tu, ya utaona ah, mtoto piga, mtoto piga, yani ushababaika, unaona labda mtoto anataka kutoka, ama unaona ndoa zako, sababu yani huna experience nayo. Unlike wa mtoto wa pili wa tatu, akipaka akiteuka utajua mtoto anateuka, ya wakijigeuza utajua mtoto anajigeuza, ya umvunja chupa utajua hii si maji ya kawaida, haya ni maji ya kuvunja chupa, ya subhanallah, kwa sababu una experience. Imagine Maryam hana experience ya chochote, hajui kitu. On top of that, lakini tunaona hatikisiki. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia nenda, anaenda kwa sababu anajua ya hakuna shari kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah. Kwa hivyo tukiwa katika hali ngumu ya aina yoyote, ya subhanallah, tukiwa katika hali ngumu ya aina yoyote, jua kwamba hakuna shari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amekutia katika hali kama ile kwa sababu anajua wewe unaweza ukaibeba hali kama ile, ya subhanallah, unaweza kubeba, sababu tumeona baada ya kwamba Maryam anamzaa mtoto wake, ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala mwangalie, yani coolness of the eyes, ya subhanallah, hakuna kitu kitamu ama cha raha unapozaa, subhanallah, umwangalie mtoto, kuna connection fulani ambayo inatokea baina mtoto na mama, ya subhanallah, ya mtoto na mama, ya subhanallah. Kwa hivyo japo kwamba pengine ali undergo mambo mingi, ya ali undergo depression, maybe stress and other thing, ya subhanallah, ya but ya subhanallah, alijua kwamba hakuna shari kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yote ni kheri, ya anakubali, anaitikia, although yeye ni binadamu, kwa sababu yeye si malaika, yeye ni binadamu kama mimi na wewe. Kwa hivyo alikuwa na ile wasiwasi, je, nikizaa ya nitaenda kuambia nini? Nani ataniamini? Subhanallah, unajua kuna vitu vingine hata ukasema wewe ukasema inshallah, ukasimama ukasema mwaka mzima, miaka 20 30, ukajaribu kuconvince watu, na ni kitu ambacho kitu kama kile pengine hakileti athari katika akili ya binadamu, binadamu kama wale hawezi wakaamini. Kwa hivyo hebu imagine, ya subhanallah, alikuwa katika hali gani? Yani alikuwa katika mawazo gani? Alikuwa na mawazo ya aina gani? Vipi atawaface watu wake? Vipi atawaambia watu wake kwamba mimi ya subhanallah nimezaa lakini hakuna mwanamume amenishika, ya subhanallah, ama sijaguswa na mwanamume wa aina yoyote, ya subhanallah, ya subhanallah. Kwa hivyo mbali na hayo tutafute suluhisho ya tunapopatwa na tatizo. Allah subhanahu wa ta'ala pia vile vile tumeona katika aya zilizopita atuambia kwamba tutafute suluhisho, ya subhanallah, ya matatizo. Tatizo ni kupata, tusidwell na katika kuchangia sana katika tatizo. Tatizo lishatokea, ya ni mimi na wewe tuangalie vipi tutaweza kujitoa katika matatizo kama yale, ya subhanallah, vipi tunaweza tukajinasua katika hali kama ile, ya subhanallah, sababu ukibaki katika matatizo haisaidii kitu, utajitia depression, utapata ma stress, ya subhanallah, ya pengine inapelekea mpaka ukapata ukadhoofika kiafya yako. Kwa hivyo tunaona Maryam, ya subhanallah, Hakulalamika sana, ya subhanallah, anaangalia, ya subhanallah. Ama malaika tunaona Jibril anamwambia, ya subhanallah, usihuzunike, usihuzunike, angalia chini kuna tende, kula tende.
Angalia chini kuna maji, kunywa maji, ya mwangalie mtoto wako, ya subhanallah, uangalie ni kitu gani. Yani subhanallah, anamwambia usiangalie hapa kwamba okay, unzaa bila ya mwanamume kukugusa, ya vipi utaenda kuface watu wako, aila yako, ya subhanallah. Anamwambia ya angalia ile the outcome, umezaa mtoto ambaye atakuwa ni mtume, ya mtoto bora, mtoto ambaye atakuheshimu, ya subhanallah, mtoto ambaye subhanallah ya atakuwa anabeba bendera ya la ilaha illallah juu, ya subhanallah. Kwa hivyo anamwambia angalia ile suluhisho, usiangalie shida. Kwa hivyo unapokuwa katika shida ya aina yoyote, unapokuwa katika hali ngumu ya aina yoyote, ya subhanallah, usiangalie shida kama ile, ya subhanallah, angalia the end result. Kama ninavyosema, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi akakutia katika jambo kama wewe huliwezi kulibeba. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, anajua wewe kama utaliweza kulibeba. Lakini vile vile ukiona jambo kama lile linakulemea, ya mwambie ya Rabb, mimi ni mja wako, mimi ni mja wako dhaifu, ya, na najua kwamba unajua kwamba ninaweza nikalibeba jambo kama hili, lakini mimi katika imani yangu, katika ufahamu wangu wa kibinadamu, naona jambo kama hili linanilemea. Ya Rabbi, ya Rabbi, niondoshee, ya niondoshee jambo kama ile, lakini unipatie thawabu ama uniruzuku na lile lile ambalo ulikuwa unataka kuniruzuku. Kama ni kunipandisha daraja, ya Rabbi, nipandishe daraja bila hisabu, ya Rabbi. Ya Rabbi, kama ni wake up call, kwa sababu zingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka anakutia katika matatizo, katika mtihani, iwe ni wake up call yako. Pengine umeenda katika njia ambayo si sawa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka wewe urejee katika njia iliyo sawa. Kwa hivyo unapotoka katika matatizo, tusiwe na hii misconception sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahi sijui nafanya nini, wallahi matatizo juu ya matatizo, matatizo juu ya matatizo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka wewe uwe karibu na yeye. Ya subhanallah, anataka wewe kukupandisha daraja, anataka kukurithisha pepo yake, anataka kuangalia, je, wewe utakuwa katika wenye kukufuru ama wenye kushukuru. Ya subhanallah. Ya, mbali na hayo, ya subhanallah, tunaona kwamba mbali na hayo, ya tutafute suluhisho tunapopatwa na matatizo. Kulalamika hakusaidii kitu, ya kuna haribu wakati, ya subhanallah, kunazidisha matatizo, matatizo juu ya matatizo. Kwa hivyo Maryam binti Imran ya anapatwa na uchungu na hatimaye anazaa, anapatwa na uchungu, ya subhanallah, na tuliona alipopata uchungu, ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia okay, mana wasalwa hizi, anamwambia jifunge kibwebwe, ya subhanallah, na utikise mtende, ya subhanallah, yani jitume unapotaka kufanikiwa, jitume, ya subhanallah, jitume. Namwambia tikisa mtende, ya subhanallah, na tunaona still anafuata maagizo. Hebu imagine anakuwa katika uchungu, ya uchungu wa leba ni hakuna mtu ambaye anaweza akauelezea. Ni kama kwamba uchukue mifupa yote subhanallah ya mwili mzima uyavunje vunje kwa wakati mmoja, ile uchungu wa mtu kuzaa. Ya subhanallah, alhamdulillah thumma alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala anatuletea sahau baadaye, ukazaa, ya subhanallah, kusema sitaki tena mtoto wa mwisho. Baada ya mwaka mtu kama yule kama ashaishika tena mimba, maana Allah subhanahu wa ta'ala anatupatia hii sahwi, ya subhanallah, na tufanyie tukasahau ya uchungu wote tuliopitia. Hebu imagine ule uchungu aliokuwa nao, then Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, anamwambia tikisa. Si kwamba anataka kuona, kwa sababu already katika aya zilizopita Allah subhanahu wa ta'ala anasema anataka yani Maryam akizaa mtoto kama yule iwe ni ibra, ya ama iwe ni ramiz, iwe ni alama, ya iwe ni sign, iwe ni aya, ya subhanallah. Kwa hivyo anatuonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, tusize mbaye, lazima tujitume. Tukitaka kufanikiwa katika maisha lazima tujitume, lazima tujitolelee, lazima tujitume ili tupate mafanikio. Ya tukitaka matunda bora lazima tujitume. Tukitaka kurithi pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala lazima tutendee kazi katika dunia. Kila siku nasema ya subhanallah, alhamdulillah thumma alhamdulillah, dini yetu watu subhanallah, I don't know vipi watu wanaipaka hii brush ya kwamba hii ni dini ya mabavu, hii ni dini ya kulazimishwa vitu, ya subhanallah, ya hii ni dini ya subhanallah, but subhanallah, hakuna dini ambayo iko simple kama dini yetu ya Uislamu, alhamdulillah. Kwa sababu nini? Kila kitu Uislamu, ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema specific katika Quran, ya lakum dinukum al-yawm lakum dinukum, leo nimekamilisha dini, yani leo dini imekamilishwa. Yani subhanallah, Quran imebeba kila kitu. Dini yetu ya Kiislam haitaki kuongezeka wala kupunguzwa, ya subhanallah.
Haitaki kuongezeka, kupunguza. Ndio maana tukiwa na hizi misconception ya madhehebu, unasikia ya subhanallah, dhehebu hili hawa watu watukanana swa hawa sijui hawa ni makufar, ya subhanallah, ya hawa ni hivi na hivi, tunaitana majina, tunatukanana, tunaekeana uadui, ya subhanallah, tunaekeana chuki, ya subhanallah, tunaekeana subhanallah mipaka, ya subhanallah. Na dini yetu it's very simple, ya subhanallah, hivi ndio inavyotakana fanya na hivi fanya. Then subhanallah it's very na urahisi wake umekuja kwamba okay, kama una shaka ya mwangalie Mtume. Je, Mtume alifanya vipi? Ya subhanallah, alituelezea vipi? Ya subhanallah, ama hakufanya yeye, lakini waliofanya hakuwakataza. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ni sawa watu wafanye, ya subhanallah. Kwa hivyo tunaona Maryam binti Imran anapatwa na uchungu na hatimaye anazaa. Ya vile vile tunaona anaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala amchukue mtoto yule na ampeleke kwa jamaa zake. Hebu imagine, hapa ndo the hardest part. Kama wapitia mazito ya subhanallah, sidhani kama kuna mazito kama mazito ambayo Maryam sasa anakwenda kuya face. Hapa ndo ana face reality. Hebu imagine ya subhanallah, ambebe mtoto ya subhanallah, mtoto kama yule ampeleke kwa jamaa zake. Hebu imagine watu watamuona vipi? Ya subhanallah, watu watasema vipi? Watu watamwangalia katika jito gani? Ya subhanallah. Ya kwa hivyo akaenda kwa jamaa zake na huku amembeba mtoto kama yule. Tumeona aya last week kwamba ya subhanallah, ya amembeba mtoto kama yule na anampeleka kwa watu wake, na tumeona subhanallah ametoka katika mazingira ambayo si mageni katika mazingira yetu. Hebu imagine ya subhanallah, mtu anakuja na mtoto kabla hata hajaulizwa mtoto ni mtoto wa nani, ya subhanallah, hata kabla subhanallah hawajajua mpaka mtoto ni wa nani, lakini umeona ya subhanallah, jamaa zake wakaanza kumuattack, ya wewe yani wewe yani subhanallah, ni kama mfano tuseme kama ni kahaba, ya ulikuwa husikii, ulikuwa nini, hata pengine labda Maryam yule mtoto pengine alikuwa ampita njiani akamokota, ya subhanallah, pengine labda mtu alimwambia hebu nishikie mtoto naja, mtu labda akaingia mitini, ya hawajajua ukweli, ya subhanallah. Lakini tumeona last week ya subhanallah, watu wake wakaanza kumuattack. Na hii tabia si kwamba ni tabia geni, sema watu wabaya kama nini, songemngojea Maryam akasema hii tabia pia mimi na wewe tunaifanya tena sana. Tumekuwa na hii fitna ya simu, ya subhanallah. Hii simu subhanallah ni fitna kubwa sana iliyotuingilia, ya subhanallah. Ndio pale kila unapoanza kushika simu unasema ya Rab, nashika simu hii, ya subhanallah, ya nimeshika simu hii nataka kurahisisha vitu, ya subhanallah, ya Rab nijalie nione vile vitu ambavyo vitakuwa na manufaa yangu ya dini na dunia. Ya Rab nijalie simu kama hii nisiharibu wakati wangu bure, ya subhanallah. Ya maana tumekuwa na hii fitna kwamba pengine unapata information tena siku hizi subhanallah imekuwa paka ni kitu cha kawaida, pata mtu amekwa picha pengine ya Rahma ambayo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, watu wasambaze. Imagine ya subhanallah, watu wangapi wameiona ya subhanallah picha kama ile, pengine labda si kwamba hata huyo aliyefanya vile si kwamba amefanya kwa nia mbaya, amefanya tu kwa entertainment, anataka pengine kuwashtua watu, pengine amtume mfano kama Aunty Mariam, maskini Rahma, watu waanze kulia, watu wafanye nini, pengine labda antuma ya subhanallah kwa sababu ya prank. Maana siku hizi subhanallah, angalia kitu cha kikubwa ambacho ya subhanallah ambacho ni cha ogopesha na cha kutisha sana ya subhanallah katika maisha yetu, ya ama katika maisha yetu ya baadaye ni kuwa katika hypocrite. Yumbe hypocrite nini? Ya kuwa Yumbe niambia Kiswahili. Yumbe Kiswahili hypocrite, ya subhanallah, ya na katika mojawapo ya mahypocrite ya subhanallah ni wale watu ambao wanafanya vitu lakini okay, mnafik. Jazakallahu khair Yumbe. Mnafik katika kitu ambacho subhanallah ambacho ni yani it's very intense, ni kitu ambacho ni subhanallah, hata sijui niseme nini, maana it's big word hii ya subhanallah, ni kitu ambacho ni cha hatari sana, ni kitu ambacho subhanallah hakina uwezo ukakifananisha na kitu, ni unafiki. Kwa sababu katika daraja ya moto, ya subhanallah, katika daraja ya moto, imagine mnafik atakuwa katika daraja ya chini zaidi. Mkafir anakuwa juu na mnafiki anakuwa chini. Vipi? Okay, kwa sababu mnafik, ya subhanallah, anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini anakuwa na unafiki, hana ukweli, anajua jambo lakini analipaka mafuta, ya subhanallah. Kwa hivyo mnafik atatoka at the end of the day atatoka katika moto wa Jahannam, na'udhu billahi min dhalik, atatoka katika moto wa Jahannam, na kafir atabakia milele ndani ya. But subhanallah, katika kuchoma wanafiki wanakuwa ni chini. Imagine mnafiki anakuwa chini, disbeliever anakuwa juu, ya subhanallah, anakuwa juu na mnafiki anakuwa chini. Ya nikisema mnafiki sahi watu wana paint, tunaipaint katika tunaibeautify na brush ya uzuri, tunasema prank, kusema urongo. Maana moja katika sifa za mnafiki ni kusema urongo, ya kudanganya, kusema urongo. Ya imagine tunakuwa tunasema na prank, ya subhanallah. Hii ndo hali ya kusikitisha ambayo tunaishi katika mazingira ya Dajjal, tunaishi katika mazingira, subhanallah, mazingira magumu sana. Unapata mpaka watoto wanasema urongo, anakuwa no mama, I'm pranking you. Ya subhanallah, wamekuwa brainwash. Ni kwamba kudanganya siku hizi si kudanganya kuiti kudanganya, kudanganya ni kitu cha kawaida, ni kitu cha kukubalikana. Mtoto anasema una prank, ama mtu anasambaza ujumbe, ya subhanallah, ambao ni urongo, na ajua wazi ujumbe kama ule utawafikia mamilioni ya watu, ya na yeye katika back of the mind, si kwamba anafanya kusudi, anajua mimi nafanya prank nawatezea, ama nataka kuona reaction za watu, watu watafanya vipi. Ya imagine wewe umepokea ujumbe kama ule bila ya kuangalia, je, ni wa kweli ujumbe kama huu? Ya je, ujumbe kama huu usipoutuma utaleta athari yoyote, utaleta matatizo yoyote? Je, ujumbe kama huu nikiutuma, je, itanisaidia mimi kivipi? Kabla lazima upime. Ya basi tunaona kwamba tunakuwa na hii fitna ya simu, tunapeleka ujumbe, ya tunasambaza bila ya kuwa na uhakika, bila ya kuwa na uhakika. Kwa hivyo tunaona athari ya hii jamaa, hawa jamaa wa Maryam binti Imran wamemwona na mtoto, ya subhanallah, ya wanaanza kumjudge already, wanaanza kumjudge, ya subhanallah, wanaanza kumuattack. Hebu imagine, definitely yeye alijua ama anaelewa vizuri mazingira yake, watu wa mazingira yake ni watu wa aina gani, ya subhanallah, ni watu wa aina gani, ya subhanallah. Kwa hivyo tunaona ya wanamuuliza Maryam binti Imran, wanamuuliza ya subhanallah, na subhanallah aya anawaambia kwamba mimi, ya subhanallah, nimeapa ama nimeka nadhiri kufunga, kwa sababu tuliona katika kufunga kwetu sisi umati Muhammad ni kufunga, kujizuilia katika kunywa na kula na matamanio nafsi yetu, ya subhanallah. Wao wakati ule kulikuwa na kufunga yani huzungumzi, ya subhanallah. Ni kama vile mfano ukisimama katika swala, ukisema Allahu akbar, ya subhanallah, uweze ukazuia hata mtu kukuzungumzisha, huwezi kuzungumza. Kwa sababu nini? Unataka ile conversation baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Pale umeingia katika maafikiano ya wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, unazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wao walikuwa na hii kufunga bila kuzungumza, yani wanakuwa ni solidify, yani tamzile wanakuwa yani wanaabudu, ya subhanallah, na hawazungumzi, yani wanakuwa wana focus na katika ile kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah. Kwa hivyo tunaona watu wake anamuuliza, anasema yeye, ya subhanallah, anafunga. Kwa hivyo kufunga definitely pengine Allah subhanahu wa ta'ala kutuelezea, but Allah subhanahu wa ta'ala asema akikuuliza usiseme mama, sema umefunga, ya. Kwa hivyo pengine labda kuna ishara wanaonyeshana kuonyesha kwamba mimi nafunga, Allahu ya'lam, ya subhanallah. Kwa hivyo tunaona wanamuuliza Maryam, but Maryam anawaambia kuwa yeye amefunga, walakini watu wake, ya subhanallah, wanamdhania vibaya, japo hawana uhakika ama hawajui ukweli wa mambo. Subhanallah, ya ni mara ngapi tunaeneza uvumi na clips ambazo, ya subhanallah, hatuna ukweli nazo. Ya, kwa hivyo kuanzia leo kama ulikuwa hujui, hujui, na Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kwenda kukuuliza jambo ambalo hujui, lakini kuanzia leo pindi unapopata ujumbe wa aina yoyote, kwanza hakikisha kwamba ujumbe kama ule ni wa kweli, kwa sababu pia tuna tendency, unaweza ukatumiwa ujumbe hata subhanallah, tumefika to the extent hatusomi, Tukajua hata ile context ya sema nini ya already pale inachukua bismillahir rahmanir rahim, ama kuna aya, kuna nini na nini, already tushausukuma ujumbe, hatujui ya subhanallah. Kwa hivyo usiposukuma ujumbe ya haiwezi ikakucost chochote, ama subhanallah, in fact ni favor unajifanyia wewe mwenyewe. Kwa hivyo ukiwa na uhakika nao ujumbe kama ule, na ukiwa na uhakika kwamba ujumbe kama ule umebeba information fulani ambayo ni muhimu, then sambaza. Other than that, ya subhanallah, tujaribuni sana tujiokoe, ya subhanallah, ya tujiokoe ya subhanallah. Tukaona aya mwisho tuliofanya last week, wanasema ya lakad jita shay'an fariya, hakika umeleta kitu cha ajabu, yani umeleta kitu cha aibu, kitu ambacho katika society yetu hakijawahi kutokea wala kuonekana, yani umeleta aibu ya subhanallah, hakika umeleta kitu cha ajabu. Ya wakaendelea wakasema ya ukhta Harun, ya subhanallah, akasema ya ukhta Haruna, subhanallah, naambia ewe dadake Harun, namwambia ewe dadake Harun, ya subhanallah. Harun ni nani? Harun ni mtume, ya subhanallah, ni mtume Harun, kaka yake mtume Musa, ya subhanallah. Ya kwa hivyo inaonyesha wazi kwamba ya subhanallah ni miongoni mwa ukoo ama kizazi cha Maryam, kwa sababu tumeona katika sira ama katika previous lesson tumeona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuma 124,000 prophets katika face of the world, ya 4,000 walitoka katika Banu Israil, ya subhanallah. Kwa hivyo Harun na Musa ni wako katika lineage ya subhanallah ya Maryam binti Imran. Kwa hivyo wanamwambia ya ewe dadake Harun, ya subhanallah, ya mwadhani kwa nini ya subhanallah wanamuita hivyo? Kwa nini wanamwambia wewe dadake Harun? Ya subhanallah, si kwamba wanamuita dadake Harun kwamba wanataka ni dada yake Harun, ya subhanallah, wanajaribu kumuaibisha ama kumtahayarisha kwamba wewe yani subhanallah umetoka katika ukoo wa mitume, umetoka katika ukoo mzuri, umetoka katika ukoo wenye heshima na adabu, yani umeleta kitu gani? Yani wanajaribu kumbelittle, yani kumuonesha kama kumdhalilisha, yani wanajaribu kumdhalilisha Maryam, wanamwambia ya ukhta Harun, yani wewe dadake Harun, yani subhanallah umetoka katika mitume, ukoo wenu wa mitume, vipi leo umefanya kitu kama hiki cha aibu? Ya subhanallah, angalia unahusiana na nani, ama wewe katika miongoni mwa nani mpaka unafanya kitu kama hiki cha aibu? Subhanallah, hivi ndivyo tunavyofanya, ya subhanallah, ya hivi ndivyo tunavyofanya. Mfano tumekuona harusini, inasikitisha sana, to the extent subhanallah, katika mazingira yetu tumekuwa katika ile hali mpaka tunawarithisha pepo watu fulani peke yake. Mfano umeenda harusini ukapata pengine mtoto wa imamu, ni mtoto wa mufti, maskini mtoto yuacheza, ya subhanallah, kila mtu anteza, pengine kila mtu anteza anteza anteza, lakini mtoto wa imamu akiinuka utasikia watu waanza kufinyana, ah, umeona mtoto wa imamu, ama watu wachukue ma picture, watu wachukue ma video, yani wanaona kitu kama cha ajabu sana, ya subhanallah, ya subhanallah. Ikawa ya pengine iwe talk of the day, kila mtu anasema ah, unamwona mtoto wa mufti fulani, unaona mtoto wa imamu fulani, unaona mtoto wa shekh fulani, ya subhanallah. Ya kawaida watu wanahukumu kulingana na uhusiano, japo pengine mtu kama yule wako tofauti. Kwa hivyo wanamwambia wewe ni dadake Harun na Musa, vipi unafanya vitu kama hivyo? Subhanallah, ya to the extent subhanallah, tunajaribu kuwapandisha binadamu cheo, ya subhanallah, ya kuwa bora dhidi ya malaika, kwa sababu tunafanya kama wale watu ambao pengine baba yao ni imam, baba yao ni mufti, ya subhanallah, kwamba wao wako immune kufanya madhambi. Tunasahau kwamba wao ni binadamu na wanateleza na ni binadamu kama binadamu wengine, ya subhanallah. Ya kwa hivyo tukisema hivyo ni kwamba sisi tushajikubali kwamba sisi ni waja wa motoni, tumekubali kwamba sisi tumevuka mipaka, kwamba tunaweza kuteza harusini, tunaweza kuimba, tunaweza kufanya chochote, lakini wao ya subhanallah hawezi kufanya, ya subhanallah hawezi kufanya. Kwa hivyo subhanallah, tunaona kwamba hawa si kwamba ati wanamwambia hivyo Maryam, ya subhanallah, wanamwambia hivyo Maryam ili waweze kumdhalilisha Maryam binti Imran, ya subhanallah, ili waweze kumdhalilisha Maryam binti Imran. Okay, ya, aya ikaendelea ya makana abuki imraa, ya subhanallah, wanamwambia, wanaendelea wanamwambia baba yako hakuwa mtu muovu.
Wanamwambia Maryam, ya subhanallah, wanazidi kumdhalilisha kwamba wewe babako hakuwa mtu mwovu wala hakuwa mtu mbaya, vipi wewe yani umefanya kitendo kama hiki? Ya subhanallah, ya Rab, tujalie ya subhanallah, tubakishe athari njema katika dunia pindi tunapotoka katika hii dunia, ya pindi tunapokufa tubakishe athari njema. Tunaona ya subhanallah, ya definitely babake Maryam, Bwana Imran, ya subhanallah, alikuwa ni mtu mwenye adabu njema, alikuwa ni mtu ambaye subhanallah, yani ni mtu mwema. Kwa hivyo watu wa ile jamii ya wanamjua babake Maryam, yani Imran, ya subhanallah, kwamba ni mtu bora ama ni mtu mwenye heshima. Ya subhanallah, anamwambia na baba yako hakuwa mtu muovu, hakuwa mtu muovu, babako hakuwa mtu mbaya, ya subhanallah. Kwa hivyo lazima tujiulize, je, watu watakutukumbuka mimi na wewe vipi ama kwa hali gani pindi tutakapoondoka katika hii dunia? Hili ni swali, ni self question, yani jiulize wewe mwenyewe na jawabu unalo wewe mwenyewe. Usimwambie mtu, ni wewe baina yako wewe na wewe, wewe baina yako wewe na wewe mwenyewe. Ya subhanallah, jiulize, je, unapoondoka katika hii dunia, je, utabakisha athari ya aina gani? Je, watu watakukumbuka wewe kama wewe ni mtu wa aina gani? Ya subhanallah, wewe ni mtu wa aina gani? Wakaendelea wakasema, wama kanat ummuki baghiya, anamwambia wala mama yako hakuwa kahaba. Subhanallah, na babako si mtu mbaya, wala mamako hakuwa kahaba. Ya subhanallah, subhanallah, hakupendwa, ya subhanallah, hakupandwa na hasira, ya wala hakuanza kufyoka. Ya subhanallah, kama mimi na wewe tungefanya. Hebu imagine babako mtu mwema, usema nini? Mimi mtu hajanishika na nini? Ya, kwa nini? Kwa sababu anafuata maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ambaye usiongee, usizungumze kitu, ya subhanallah, usiseme chochote. Ya subhanallah, hebu imagine Allah subhanahu wa ta'ala anasema, hebu imagine, kwa sababu she is so innocent, kwa sababu mimi na wewe tuna hii tabia kama tuko innocent. Mami Blues ama yote niambie, ni kama time mbaya ni katishe inshallah. Tutaendelea next week ama kesho kama itakuwa time bad, kama time ni sawa niendelee, naendelea. Mkiona na yani mshachoka mnitumie message ni stop. Okay, subhanallah. Kwa hivyo wanamwambia, ya subhanallah, anambia babako si mtu mbaya na mamako hakuwa kahaba. Ya subhanallah, hebu imagine she is so innocent, hakuna mwanamume amemdara. Hebu imagine kwa mimi na wewe, kwa sababu mimi na wewe tunaitenda si kama tuko innocent, hatukubali kusema no, hatuwezi kukubali, tutajitetea. Mimi hakuna mtu amenishika. Lakini subhanallah, tunaona kwamba bado yuko katika constant, yuko katika istiqama ya anafuata maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amenyamaza, hakupandisha hasira, ya subhanallah, wala hakuanza kufyoka, wala hakuanza kujitetea, ya subhanallah, amenyamaza kimya, ya subhanallah, amenyamaza kimya kama alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo insha Allah biidhnillah, tutakomea hapa insha Allah. Okay. Let me see. Then tutaendelea kesho, tutaangalia ya subhanallah, je, baada ya kupata a lot of attack ya subhanallah kwa watu wa kijiji chake, je, alijitetea ama aliamua kunyamaza kimya, ama je ni kitu gani kilijiri ya subhanallah baada ya kuambiwa maneno hayo mazito na jamaa zake, baada ya kudhalilishwa na watu wake na kuulizwa maswali mazito ambayo subhanallah ya alikuwa kweli ni innocent, alikuwa kweli ya subhanallah ya hana makosa, lakini vile vile hakuweza kuzungumza kwa sababu hiyo ni instruction imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya subhanallah, pale Allah subhanahu wa ta'ala mtume wetu Muhammad ya subhanallah akatuelezea ama akatufundisha namna ya kuweza kufinya hasira. Vipi unaweza ukasuppress hasira? Umekuwa na hasira, ya mtume wetu anatuambia ukiwa na hasira ya kama umesimama basi keti, ya kama umeketi lala, kama una maji kunywa maji, ya subhanallah, kunywa maji, yani unapunguza hasira. Kwa hivyo tunaona ya subhanallah vile vile Maryam binti Imran ya subhanallah anafuata maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanamuattack, wanamwambia maneno mazito ya subhanallah, japo kwamba kweli anao majibu ya japo kwamba kweli yuko innocent, lakini tunamuona ananyamaza. Sababu nini? Hii ni instruction kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Anajua fika kwamba hakuna shari kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na anajua kwamba linalofuatia ama linalokuja mbele ya subhanallah ni kheri zaidi ya subhanallah, na anajua kwamba hayuko peponi, yuko duniani, na duniani ni kiwanja cha majaribio, ni kiwanja cha mtihani. Kwa hivyo ya subhanallah anakubali mtihani kama ule ya subhanallah, anakubali na huku anashukuru, na anakubali ya subhanallah na huku ana hope, anatarajia ya subhanallah Allah subhanahu wa ta'ala ya subhanallah aweze kumtoa katika hali kama ile. Kwa hivyo insha Allah biidhnillah kesho mkinipa ruhusa, otherwise tutafanya sira kama mtakubali nifanye tuendelee kesho, tutaangalia je, ya subhanallah aliweza kuzungumza ama aliweza kujitetea ama ni kitu gani kilijiri, ama je wana kijiji kama wale ama jamaa zake ya subhanallah walilipokea jambo kama lile ama hali kama ile kwa njia gani ya subhanallah. Kwa hivyo insha Allah biidhnillah kesho Allah akipenda. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu anna la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.